Hapo ya mashamba makubwa ya maua katika eneo la Naivasha inaangaziwa baada ya mashua iliyokuwa imebeba watalii kuzama katika ziwa Naivasha. Kuachwa kwa vyuma kando ya ziwa kumehesabiwa kama ni mojawapo ya njia ya kuonyesha kutotilia maanani shughuli ambayo walikuwa wanashughulikia. Kampuni hiyo ya maua ya Flamingos imelaumiwa baada ya ajali hiyo kutendeka.
Tupate taarifa hii kwa ukamilifu, mtazamaji.
Kufuatia ajali hiyo, mamlaka ya usimamizi ya mazingira NEMA imetoa ilani ya siku 7 kwa kampuni hiyo kuondoa vyuma hivyo ama wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Just recently, a boat carrying 16 passengers doing excursion in the lake capsized as a result of the abandoned metal bars that have been left by one of the flower farms, Flamingo Horticulture.
Uchunguzi unaonyesha kuwa vifaa vilivyo chini ya maji vilisababisha kuzama kwa mashua wiki 2 zilizopita iliyokuwa imebeba watalii wakizuru ufuo karibu na Kamere.
The roads which have been abandoned here, if at all they won't be taken away or if at all they won't be removed as per the regulations, chances of more accidents might occur.
Watalii hao walipoteza vifaa vyao huku mvulana wa miaka 3 akinusurika kifo baada ya kuokolewa katika tukio hilo. Aliyekuwa akiendesha mashua hiyo Freddy Komondi alieleza jinsi safari yao ilisitizwa baada ya kugonga vyuma hivyo.
Iligonga hiyo chuma ikazama. Kuna mtoto mwenye alikuwa chini ya kiti, unajua mtoto angeweza kutoka, akakoma chini ya kiti, hiyo boti ikamfunika, saa akazama na boti kwenda chini. Ndio mimi nikazama kumsaidia nikamtoa.
Akizungumza kwa simu, maneja wa shamba hilo Will Melos alithibitisha kupokea notisi kutoka kwa NEMA kuondoa vifaa hivyo visivyostahili. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Eddie Maina.